Baada ya matokeo ya mtihani wa shule za msingi kutolewa, shule za kibinafsi ndio zilizosimama kidedea kwa kuwa na matokeo bora, jambo lililozua shauku endapo shule hizo za kibinafsi hutumia mbinu isiyo ya kisheria ya kuandikisha wanafunzi bora kwenye shule tofauti ili wapate matokeo bora ya mtihani, huku wale walio hafifu kimasomo wakiwasajili kwenye shule nyinginezo. Na baada ya kufanya mkutano wao wa dharura hii leo na kujadili swala hilo, muungano wa chama cha wamiliki wa shule za kibinafsi wamesema kwamba hawana uwezo wowote wa kubaini iwapo shule hizo za kibinafsi hutumia mbinu hiyo ya udanganyifu, mbali na kuongezea kuwa hawana uwezo wowote wa kisheria dhidi yao.
Wanasema mashule, lakini tunataka pia tufanyiwe uchunguzi kamili ndio tuweze kujua ni kweli ama sio kweli.
Hatua hii pia inawadia wakati ambapo shule hizi za kibinafsi zina hofu kwamba huenda wakaathirika na mfumo mpya wa kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili.
Before the year ended, it was on black and white in the media that the quota system is not going to be used. Then come this year, we have had also, even you have heard, they are saying it is going to be used. So we really don't know. We are told that now at the moment they are also having meetings to come up with a formula on how they are going to do it. As we talk now, we are not aware. And we don't want to be taken for granted. We don't want to be ambushed.
Chama hiki kinachojumuisha shule za kibinafsi 1700 kote nchini sasa kinataka aidha mkutano uandaliwe ili kujadili suala hili, au sivyo itawalazimu wanafunzi kuelekea mahakamani kuwasilisha kesi dhidi ya mfumo huo mpya.
So we cannot say that private school, they should put up their secondary schools so they can take their children. That one is, I think that is the wrong way. A child goes to school, select a school, and then gets the points, you want to go to that school.
Muungano wa wanaomiliki shule za kibinafsi umesema kuwa asilimia 51 kati ya wanafunzi 8,000 kutoka shule za kibinafsi walifanya vyema na wanatarajia wote wajiunge na shule za upili za kitaifa. Zipora Karani, KTN Leo.